Okay, tangu umepata maambukizi mpaka kuanza kuonyesha dalili tunatofautiana. Kuna ambao wanaweza kaanza kuonyesha dalili kuanzia siku 8 mpaka siku 21 tangu amepata maambukizi.
21 days.
21 days. Na tukumbuke kuna ambao hawataonyesha dalili kabisa ingawa wana maambukizi.
Wa?
Sawa? Kwa hiyo ni dalili zipi unaziangalia ukiacha zile ambazo ni za tunasema ni za mjumuisho, vitu kama homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, chini ya kitovu, kusikia uchovu ambayo yanaweza yasikufanye ufikirie nina ugonjwa wa zinaa. Kuna dalili ambazo sasa hizi zinawatokea wengi zinamshtua na kuona kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa.
Hapa sio kawaida ya.
Kwa upande wa wanaume kuna ile hali ya kusikia kama unaungua hivi unapokojoa, unasema burning sensation, unasikia mkojo unatoka lakini kama mkojo una joto la ziada, sio kawaida.
Yes. Yeah.
Lakini ukiachana na ile hali ya joto, kuna maumivu wakati unakojoa au wakati unajamiana.
Okay.
Sawa? Kwa wanawake vivyo hivyo, unaweza ukapata maumivu chini ya kitovu au maumivu wakati una shiriki lile tendo.
Tendo.
Lakini dalili moja ambayo wengi wakionaga hii ndio haraka sana na kutafuta simu ya daktari, kama kwenye phone book yako kuna daktari, ni kutoka discharge au utoko ambao sio wa kawaida.
Yeah, kuna dokta kule. Yeah. Okay.
Kwa wanaume kutoa discharge kwenye uume ambayo ni iko thick, tunasema nzito, na rangi yake inaweza ikawa kama rangi ya maziwa au off white au rangi ya cream. Kwa wanawake wenyewe kwa sababu kuna discharge zinatoka ambazo ni za kawaida, ila kama utoko huu sasa unakuwa na rangi ya njano au umechanganyika na damu, lakini vile vile unakuwa na harufu mbaya. So, kila mtu anajijua hali ya harufu yake ya mwili, tunasema natural smell.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Lakini inapotoka utoko ambao harufu ile sio ya kawaida na inaweza ikawa inanukia kama usaha au harufu mbaya, then hii sasa tunaanza kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana una maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo unapopata maumivu unapokojoa, unapojamiana, unaambatana na kutoka uchafu kwenye uke au kwenye uume, uchafu ambao una harufu wa rangi ya njano au unasema off white au umechanganyika na damu.
Okay.
Hapa tayari tunaanza kuwa na kuna utata.
Kuna utata.
Vile vile bumps au rashes, unaweza ukapata vivimbe au vipele, vijipele au vi ulcers, vipele ambavyo vinasababisha vinaacha tunasema ulcer au kishimo kwenye ngozi ya via vya uzazi.
Kwenye ngozi. Ndio nilitaka niulize, yani kwenye ngozi hamna dalili yoyote?
Ehe, yes. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona hivi vitu kwenye via vyako vya uzazi. Hizi ni dalili ambazo zinaashiria kuna uwezekano umepata maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Na muwasho, kuna huu muwasho wa joto kwa sababu umevaa tu labda boxer mpya au nguo ya ndani mpya ambayo imekubana. Hii ni hali ya kawaida, muwasho utapita pale ambapo umeivua labda and then utapotea.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna ule muwasho ambao unaona kabisa unakufanya unakosa amani. Yaani kama hapa tuko kwenye show unaona mtu anahangaika, ehe, au kama macameraman pale unaona ameshika kamera yake lakini ana struggle kwa sababu ya ile hali ya kuwashwa, basi tunaanza kuona kabisa kwamba kuna namna ambayo sio ya kawaida.
Anahangaika. Sio ya kawaida.
Kwa hiyo ni vizuri ukaenda ukajiangalia.